Nathan ametuambia kwamba Manchester City wanaongoza kwenye mbio za kumsaini Lionel Messi.
Ni wazi, ni wazi, ni wazi.
Naam.
Lakini tujikumbushe kidogo, turudi kwenye historia kwamba mnamo mwaka 2013 Lionel Messi kwenye press conference aliwahi kukiri kwamba yeye ni mshabiki mkubwa sana wa Manchester United.
Manchester United, yeah.
Naam, na nikwambie kitu kimoja Cosmas, na kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Lionel Andres Messi katika Insta account yake ni vilabu viwili tu nchini Uingereza ambavyo amevifollow. Unajua ni vipi? Ni Chelsea pamoja na Manchester City. Sasa Manchester United wakae pembeni kwanza.
Labda mimi niseme tu kwa nini Messi anakuja Man City tactically.
Naam.
Pep Guardiola mfumo wake mara nyingi anakuwa anatumia false 9 na Messi ni false 9 mzuri sana. Nikimweka Messi na Harry Kane, naona Harry Kane alikuwa anapiga upatu kuja Man City. Naona Harry Kane angekuja kwanza kudistort formation ya nini Manchester United, maana angeingiza kitu kipya. Ashazoea kucheza na false 9, lakini Harry Kane anaenda kuwa kama still striker anayesimama moja kwa moja. Kwa sababu Messi amejitokeza, bora Guardiola akaendelea kumaintain ile style of playing, akamchukua Lionel Messi, kazi iendelee.
Kwa sajili aliyofanya jana ya Jack Grealish na kwa pesa alizozitumia anaruhusiwa kumsajili mchezaji mkubwa wa kaliba kama ile?
Ndio. Nafasi ipo kwa sababu gani? Labda sijajua Messi atahitaji dau gani.
Naam.
Kama atahitaji dau kubwa kabisa ambayo itapasua anga, hiyo FFP inaweza ikawabana.
Nathan, kwa jinsi unavyomuona Messi kwa akili yako, hata wewe unaweza ukamuita kweli Messi nikakupata ukampa mshahara anaolingana na wakina Van Dijk kweli?
Ndio. Hapana, ni world class top player.
Naam.
Lazima atakuwa ni very different na wachezaji wengine, kuanzia kwenye issue ya accommodations, salary, posho, nini, kila kitu.
Na mwenyewe ashajitambua na and that's why unaona katika mazungumzo ya Barcelona, uongozi wa Barcelona na yeye kaamua kupunguza mshahara wake 50%. Sasa ni yeye mwenyewe ashajua kwamba ni namna gani anavyotumia pesa. Sasa unavyozungumza kuhusiana na hilo, naam.
Man City pesa ipo bro.
Naam.
Man City pesa ipo.
Ratif, hapo niseme kwamba hizi ni tetesi tu ambazo tumeendelea kuzisikia.
Naam.
Hakuna official statement yoyote kwamba ataenda kwenye klabu gani, ataenda Manchester City, ataenda Chelsea, ataenda Man United.
Naam.
Tumeona amevalishwa jezi nyingi, hata Yanga wamemvalisha jezi.
Yanga, Simba, Arsenal wenyewe wapo wapo mbele
Hilo jambo haliwezi kutokea, labda dunia ibadilike namna hii.
Arsenal kumchukua Messi.
Haiwezekani. Hilo jambo haliwezi
Ana
Kwani
kutokea.
Kila mchezaji anahusishwa naye. Kila mchezaji anahusishwa naye Arsenal.
kila mchezaji
Ana ni mzee wa tetesi sana.
na hata Mixon alivyotaka kwenda Al Ahly, Arsenal walimtaka.
Lakini mimi niseme tunaweka utabiri wangu, vilabu hivi vile ambavyo Lionel Messi anaweza kwenda kutumika: PSG, Manchester City.
Naam. Naam. Na nimempata, sikia Cosmas nimempata anachokiongelea huyo, kwa sababu moja kati ya matajiri kule katika soka hapa duniani ni wale Waarabu.
Na Manchester United ongeza hapo. Yes, Nathan.
Mmoja anayemiliki Manchester City, lakini pia
Sheikh Mansour na Nasser Al-Khelaifi wa PSG, moja kati ya watu ambao wana misuli mikubwa sana ya kifedha. Kwa hiyo ukitazama kama watampata Messi zone, unaweza kuona PSG wana uwezo wa kuhandle ile pesa na mshahara ambao wanahitaji Lionel Messi.
na ukitaka kuangalia PSG wao kama wao hawajatumia kiasi kirefu cha pesa kwa sababu Ramos kaja free.
Yes, ukiangalia baadhi ya sajili ambazo wamezifanya kwa wachezaji ambao wamewasajili Achraf Hakimi, Sergio Ramos, Luigi Wijnaldum pamoja na Gini Donnarumma, ni mchezaji mmoja tu ambaye walitoa fedha kumnunua, lakini hao wengine wote waliobaki, yes, ni wamekuja kwa free transfer.
Naam. Ashraf Hakimi. Naam, self kuhusiana na vilabu ambavyo vinahusishwa na Lionel Andres Messi, pengine anaweza akapata huduma yake.
Kila kilabu pale wanahitaji huduma ya Lionel Andres Messi.
We anza hata na Arsenal, unaweza kuanza na Arsenal, sawa tu. Naomba utaje vilabu ambavyo unajua kabisa hapa akiingia makubwa anaweza kafanyika, lakini pia mshahara wake anaweza akaupata bila kuwa na pingamizi lolote.
Mimi naweza nikatupa karata yangu moja kwa moja kwa PSG kutokana na kiuchumi na pia pale huduma pale inaweza ikapatikana kubwa kwa sababu wana uhaba wa kombe la UEFA na wana kiu nalo.
Paris Saint-Germain. Na kuna yani Kwa hiyo ina maana kwamba Chelsea hamjaiona, yani dharau vipi sielewe.
PSG Tatizo la Chelsea mna mhaho.
Na pia
Yaani nyinyi kila mchezaji nyinyi mnamtaka, alafu baadaye mnashindwa kumpata.
Naam, naam. Hakuna klabu nchini Uingereza kama Manchester United, kila mchezaji anahusishwa na Manchester United. Kwanza mnamsingizia Arsenal, unajua?
Hapana, kwanza uangalie tu mahitaji ya walimu husika.
Naam.
Ukiangalia kwenye mashabiki wa Chelsea, pressure kubwa ipo kwa mashabiki kumtaka Messi, lakini Thomas Tuchel mwenyewe hajadhihirisha hilo.
Naam. Naam.
Tunazungumzia Man City na PSG kwa sababu gani? Pep Guardiola amewahi kuwa na bashasha hiyo ya kutaka huduma ya Messi, ndio maana upatu mkubwa upo kule.
Je,
Na Pochettino hapana, lakini influence ya Neymar, Mbappe wanatamani kuja kucheza na La Pulga.
Pochettino? Pochettino PSG? Naam.
Sometimes yani tuangalie pia hata uhalisia wenyewe.
Umemaliza.
Hebu imagine na Lionel Messi kwa makubwa ambayo ameyafanya Barcelona, alafu hebu muimagine akiwa kwenye jezi ya Chelsea au Arsenal, wewe unajisikiaje?
Naam.
Mimi nadhani tumalize hili swala, twende lingine.
Hebu tulimalize kwanza.
Apendezi kabisa, apendezi.
Naam, hebu tumalize mjadala huo, tuende kunako taarifa nyingine inayomhusu Jack Grealish, jezi nambari 10, kurithi mikoba ya Aguero kunako dimba la Etihad. Manchester City tayari wamekamilisha usajili wa Jack Grealish. Emmanuel.
Yes, Manchester City na walikuwa wanawinda muda mrefu saini ya Jack Grealish na hatimaye wamemsajili na mkataba wake ni miaka 6 ndani ya Manchester City kwa uhamisho wa ada ya euro paundi milioni 100.
Naam. Kwa hiyo mpaka 2027.
Yes, mpaka 2027 ni kama wamempiga pingu. Kama unakumbuka Jack Grealish ndani ya Aston Villa mwaka jana tu alisaini mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo wameenda kuvunja kandarasi yake ndani ya Aston Villa na hivyo rasmi Jack Grealish amekabidhiwa jezi namba 10.
Na maana ya kuvunja mkataba ni kutoa pesa nyingi.
Yes.
Naam.
Yeah, maana ya kuvunja mkataba lazima utoe pesa nyingi. Na Grealish nadhani kwa miaka hivi karibuni ameweka rekodi ya kuwa mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi. Kama unakumbuka mchezaji wa mwisho ambaye alifanyiwa uhamisho kwa hela nyingi alikuwa ni Paul Pogba mwaka 2016, wanamchukua ndani ya klabu ya Juventus kwa uhamisho wa ada paundi milioni 93.25.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni fedha nyingi, na Grealish kama amekuja kuvunja rekodi ya kuhamishwa kwa ada ya paundi milioni 100. Kwa hiyo yes, kwangu mimi na ni best player ambaye amejiunga kwenye timu ambayo inahitaji mafanikio na timu ambayo unaweza kusema inamfaa kwake yeye.
Cosmas, unatamani kuongea lolote kuhusiana na Jack Grealish?
Latif, kwanza niseme nimesikitishwa kwamba usajili wa Jack.
Naam. Alafu Cosmas toka Nathan Emmanuel Self toka tumeanza nasikitishwa.
Yeah.
Yes, Latif,
Huo ni mtazamo wake.
Naam, naam.
honestly nimesikitishwa na usajili wa Jack kwa sababu ni usajili mkubwa sana na fedha nyingi sana zimetumika, lakini haujapata nafasi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwa ukubwa ule ambao tuliutegemea kwa sababu ya issue ya Lionel Messi.
Naam. Naam. Kwa hiyo ni surprise.
Yes, yani ni ya issue ya Lionel Messi imekuja ku affect usajili mkubwa wa Jack Grealish, lakini hapo mwanzo tuliongelea pia manufaa ambayo Manchester City watayapata endapo watainasa saini ya Jack.
Naam.
Jezi namba 10 anakwenda kuivaa, lakini ni nafasi ambayo anakwenda kuicheza. Tumeona msimu uliopita Kevin De Bruyne ambaye amekuwa akitumika kama mtu ambaye katika kikosi cha Manchester City akitengeneza nafasi nyingi sana za ufungaji, lakini tumeona the way alivyokuwa anasumbuliwa na majeraha kwa muda mrefu. Hata kwenye timu yake ya taifa ya Ubelgiji amekuwa akisumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo Jack Grealish ni usajili sahihi endapo ataenda kufanya vizuri katika kikosi cha Manchester City. Nategemea Manchester City watapata kwanza squad depth ya kutosha, lakini performance yao ya msimu ujao itakuwa kubwa zaidi.
Na mimi natamani Selfa wa mwisho kwa sababu Manchester City ni moja kati ya klabu ambayo ina ushindani sana na klabu ya majogoo wa jiji Liverpool. Sasa tuende kwa Nathan, tathmini ya usajili wa Jack Grealish kuna dimba la Etihad Manchester City, Pep Guardiola, kuna nini atakuja kuofa kuna kwa klabu ya Manchester City?
Safi. Safi, anaenda kuongeza backup, inakuwa kwa timu ambayo inaonyesha tu ni timu ambayo inaweka kipaumbele UEFA Champions League.
Naam.
Katika mafanikio ya Pep ni taji tu ambalo hajalibeba.
Naam.
Lakini kuna mjadala ulizuka kwamba kocha bora ni yule anayenunua wachezaji anakupa mataji au ni yule anayewachukua wachezaji anawadevelop.
Nathan, hapo hapo. Kwa nini Pep Guardiola isiwe ni striker? Ni moja kati ya makocha ambao wanakuza mawinga. Kwa nini asiwe striker? Na kwa nini asiwe Kane awe Jack Grealish?
Sijajua. Na namna tu ya uchezaji, hajazoea kutumia nini stand striker, anataka timu nzima icheze.
Naam. Naam.
Hata ukiangalia style ya Gabriel Jesus walikuwa wanasema ni stand striker, lakini alikuwa anakuja chini anachezesha timu, anakuwa kama player maker.
Icheze. Je.
Kwa hiyo Guardiola anataka timu nzima mcheze, kuanzia kipa Mpaka mshambuliaji.
Naam. Naam, Nathan na Self,
Sawa. Uliniuliza swali kuhusiana na tathmini.
tathmini kuhusiana na Jack Grealish ndani ya Etihad Manchester City, Pep Guardiola atakuja kuofa nini kunako klabu ya Manchester City?
Kinachotarajiwa kutoka kwa mwalimu Pep Guardiola ni huduma nzuri ambayo itakayoletwa na Jack Grealish.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tukumbuke kwamba wapo wachezaji wengi ambao wamepita, walikuja na yani sajili zao zilikuwa ni za kushtusha na watu walitegemea makubwa yatakayofanywa.
Naam.
Unaona? Lakini baada ya hapo hakuna kitu ambacho kilichofanyika, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanapokuwa katika timu ndogo unakuta performance yao ni kubwa na tena wanasumbua mpaka timu kubwa, lakini wakienda katika vilabu vikubwa wanapocheza hata na timu ndogo unakuta pia hawafanyi vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Jack Grealish kama yeye binafsi, laiti angekuwa na yeye anaweza akafahamu lugha ya Kiswahili, ningependa pia hata kumshauri. Lakini ni hivi, Man City ni bado wanayo kiu ya kupata UEFA.
Naam. Na naona hutamani hata kuiongelea, hutamani kuongelea taarifa inayomhusu Jack Grealish kwa sababu najua ni moja kati ya watu anakuja kuwamaliza. Nathan, kuna machache ambayo una
Ama tungemalizia tu taarifa ya mwisho.
taarifa ya mwisho tumalizie.
Yeah.
Naam. Tuna kila mtu hapa inabidi anambie na kuhusiana na taarifa inayomhusu Robin van Persie, moja kati ya mastriker ambao Manchester United hawatokuja kujutia kupata striker kama yule. Nikianza na Nathan na Arsenal pia.
Na Arsenal pia.
Nikianza na Nathan.
Mimi namkumbuka Van Persie kwa World Cup tu.
Yes, una hebu kwanza kabla tujaanza, leo ni sikukuu ya kuzaliwa ya Robin van Persie.
Birthday.
Amefikisha miaka 38. Kwa mtazamo wenu nyie kama wachambuzi, mnakumbuka lipi kwa maisha ya soka ya Robin van Persie?
2010 tunamkumbuka Majestic Diving Header.
Naam.
Ndio kitu ambacho wengi amewacha nacho katika ubongo wao. Ni goli ambayo alifunga, ilikuwa kwanza ni surprise, kitu ambacho tukutegemea.
Naam.
Lakini pia 2014 akaweka rekodi ya kufunga magoli kwa mguu wa kushoto, kulia na kichwa, rekodi aloivunja mara mwisho ilikuwa mwaka 1966.
Naam. Naam.
Hicho ndio kitu ambacho mimi namkumbuka Robin van Persie, Majestic Diving Header.
Naam, Cosmas?
Ratif, kwanza Robin alifanya mambo makubwa sana akiwa na klabu cha Arsenal, lakini msimu mmoja aliocheza akiwa na klabu ya Manchester United, na nataka nilikumbuke goli ambayo alifunga dhidi ya Norwich City. Ilikuwa ni pinpoint pass kutoka kwa Wayne Rooney, ule mpira au kutua chini, Robin van Persie anaunganisha, it was a stunning goal and bonge moja la bao. Lakini bao jingine nataka kulikumbuka ni bao ambalo amelongea Nathan hapa, bao ambayo ilikuwa ni Uholanzi dhidi ya Spain, ile header ambayo aliipiga ilikuwa ni cross kutoka kwa Wesley Sneijder.
Naam, Cosmas, muda umetutupa mkono na najua utamzungumzia kwa sababu ni moja kati ya mastriker ambao wamepita kunako klabu ya Manchester United. Self?
Robin van Persie, Robin van Magoli. Mimi ambacho nachokikumbuka zaidi ni kwa uchache ni mechi yake, naweza nikasema Van Persie vs Chelsea.
Kwa uchache, kwa uchache. Inatosha. Unamkumbuka Emmanuel Robin van Persie kwa lipi kunako soka, maisha yake ya soka?
Yes, Robin van Persie, best goal ambazo unaweza ukasema mimi naweza nikamkumbuka ukitoa goli la World Cup mwaka 2008 Netherlands na Russia, bonge moja la goli katika uwanja wa Locomotive Stadium Agosti 20, bonge moja la goli anafunga.
Naam. Naam.
Kwa hiyo moja kati ya vijana wamefanya kazi kubwa, mabao 300 katika career yake ya soka.
Naam. Kwa upande wangu mimi, kwa kitu ambacho nachomkumbuka ni kati ya Hispania dhidi ya Netherlands, ambayo moja kati amelizungumzia goli la Van Persie na hata Naam, tumefikia tamati ya kipindi cha D-Sport katika habari za michezo za kimataifa, lakini pia nikujuze tu msikilizaji na mwanamichezo popote pale ulipo.
Yes. Nadhani kwenye magoli yake bora hilo limewekwa kwenye top 10.
Kipindi hichi kwa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa majira ya saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa kabisa. Mimi naitwa Ratifu Ally, kuniita Mr. Heart, kutakuja kosea, lakini pia humndani sikuwa peke yangu, niko na jopo la wachambuzi crew nzima ya D-Sports. Naam.
Seif Hashim Seif nilisikika.
Nimesikika Emmanuel Simon, swali kwako Latifu, vipi leo mambo yatakuwaje Bombom Stadium?
Na niwakumbushe leo tutakuwa live katika Bombom, mechi kati ya waliomaliza na ambao wanaendelea kusoma. Sasa mechi itatangazwa na Nathan, lakini wachambuzi watakuwepo Emmanuel, Hussein, lakini Cosmas. Cosmas anatarajiwa kucheza lakini hatocheza leo.
Haya bwana.
Naam.
Mimi naitwa Nathan Lapuga.
Lakini nimesikika mshika kibendera machachari kabisa pengine kuwahi kutokea ulimwenguni, Cosmas Christopher.
Inatosha. Za chini chini leo hazipo. Naam, lakini pia ulimsikia Self. Na nikujuze tu kipindi kinachofuata ni habari kwa ufupi. Mimi naitwa Ratifu Ally, kwa mara nyingine uwe na usikivu mwema na uwe na mchana mwema. Asante.